Maha Kumbh Mela. Watu zaidi ya milioni 400 wanatarajiwa kusherehekea tukio hili la kihistoria. Ni tukio gani hili linalofanyika kila baada ya miaka 144? Katika utamaduni wa Kihindu, Devas au miungu walikuwa wakiishi duniani. Lakini ilifika wakati nguvu za miungu hao zikaanza kuisha na kuwafanya mashetani waanze kusumbua. Lord Vishnu, mmoja kati ya miungu wakuu watatu wa Kihindu, yani Trimurti, akawashauri miungu kutikisa cosmic ocean, yani bahari, ili wapate nectar of immortality au Amrit, yani kinywaji cha kimungu ambacho ukinywa unapata uzima wa milele. Mashetani nao wakawa wanataka hicho kinywaji. Basi miungu na mashetani wakaenda kwenye mlima Mandara. Vasuki ambaye ni mfalme nyoka akafanyika kuwa kamba kubwa. Asuras yani mashetani upande mmoja, Devas yani miungu upande mwingine. Kazi ya kuitikisa bahari ikaanza, na kazi hiyo inafahamika kama Sagarmanthan, Churning of the Ocean. Devas na Asuras wakavuta huo mlima, na baada ya kufanya kazi hiyo kwa maelfu ya miaka, chungu kiitwacho Kumbh ambacho kilibeba maji hayo ya uzima wa milele kikaibuka. Vita ikaanza rasmi. Nani amiliki chungu hicho? Mashetani wanataka pia. Basi katika hiyo vuta ni kuvute, ndiposa matone manne ya maji ya uhai yalidondoka chini na kuangukia maeneo manne nchini India, ambayo ni Prayagraj, Haridwar, Nashik na Ujjain, na kufanya maeneo hayo pamoja na maji yake kuwa matakatifu kwa miaka yote iliyofuatia. Vita hiyo ya kugombania Kumbh ilidumu kwa siku 12 za kimungu, sawa na miaka 12 ya kibinadamu. Maha Kumbh Mela mwaka 2025 ina uzito wake, kwani tukio hili litatokea tena miaka 144 ijayo.
Imekuja baada ya miaka ngapi? 144.
पौत्र आदि संपदः।
Uhindu ni moja kati ya dini kubwa tatu duniani, ikiwa na wafuasi takribani bilioni 1.200,000, yaani asilimia 15 ya watu duniani ni Wahindu. Moja ya mafundisho ya dini hii ni suala la reincarnation, yaani kuzaliwa tena baada ya kufa. Inakuwa ni cycle of eternity, yaani ukifa utazaliwa tena na utaishi na utakufa tena na utazaliwa tena na kwenda hivyo milele. Na jambo hili wengi hawalipendi, kwani maisha ya hapa duniani yamejaa furaha, lakini pia shida ni nyingi. Hivyo kuzaliwa tena mara kwa mara na kufa tena na kuzaliwa tena ni kama adhabu. Hivyo basi wengi hupenda kuvunja huo mzunguko wa maisha. Kuanzia Januari 13 mwaka 2025 hadi Februari 26 mwaka 2025, takribani mahujaji wa Kihindu milioni 400 wanakusanyika jijini Prayagraj nchini India kuoga katika maji wanayoamini kuwa ni matakatifu, ambayo husafisha dhambi zao na kuvunja mzunguko wa maisha. Ibada hiyo ya kuoga inafanyika katika eneo inapokutana mito mitatu, ni Ganges, Yamuna na Saraswati. Wahindu hapa Tanzania wanaliita kusanyiko hilo kuwa ni tukio takatifu linalounganisha pamoja watu wengi katika imani, ibada na utamaduni.
Ni tuseme ni kubwa, ni kitu kubwa.
Na mashehe nini wale wanaoswali sana wanavaa nguo rangi ya orange, wanakwenda kule, tuseme wanaenda kuoga pale, wanaenda kufanya ibada pale vizuri. Lazima wanakuwepo wengi, wanaamini sana hivyo vitu.
Kuna sherehe mbalimbali za Kumbh. Kuna Kumbh Mela inayofanyika kila baada ya miaka mitatu, yani mara nne katika kipindi cha miaka 12. Kuna Ardhi Kumbh au nusu Kumbh Hii hufanyika kila baada ya miaka 6. Nyingine ni Purna Kumbh Mela. Hii hufanyika baada ya miaka 12. Na kubwa kuliko zote ni Maha Kumbh Mela, yaani Great Kumbh, ambayo hufanyika kila baada ya miaka 144, ambapo mwaka huu 2025 inafanyika. Wahindu wanaamini kuwa hii ni Kumbh kubwa kuliko zote, kwani mpangilio wa sayari na nyota huwa unakuwa sawa na jinsi kama ulivyokuwa kipindi vita ya miungu na mashetani inafanyika. Maha Kumbh iliyopita ilifanyika mwaka 1881 na itakayofuata itafanyika mwaka 2169. Mamilioni ya watu huenda kuhiji na kushiriki tukio hilo la kihistoria, kwani hutokea mara moja tu katika maisha mafupi ya mwanadamu. Mtu akifikiria kwamba hata kuja kukutana na tukio kama hilo akiwa hai, basi huamua kwenda kujitakasa. Nje ya kipindi hiki cha Maha Kumbh, watu huenda katika mji wa kifo uitwao Varanasi ili wanyweshwe maji matakatifu yatakayomfanya marehemu asizaliwe tena, yaani apumzike na mzunguko wa maisha uishie hapo.
Wanasi pale. Ile ni sehemu ya dini yetu mojawapo mtukufu sana. Sisi wenyewe pia tukienda kwenye hija lazima tuende kule. Sasa kama wewe roho yako moyo wako kama ni vizuri, unapata ukifa pale ni vizuri sana, unaenda moja kwa moja upeponi.
Nimeambiwa kwamba yale maji utakatifu wake ni kwamba kwanza hayachafuki, hayana magonjwa,
Yale maji yanatoka special kwa Mungu tu, ndio bana. Hata mtu akienda kuchafua kivipi, lakini yanakuwa masafi tu.
ndio maana watu wanakunywa.
Watu wanakuwa kama maji ya hija mnapopata kule Maka. Kuna maji ya Maka pia kama unavyojua, mimi na Zamzam, maji ya Zamzam. Basi sisi pia tunakuwa na maji yetu ya Ganga. Sasa pale ukioga inakuwa kila kitu vizuri tu.
Imani hii imewavuta wengi. Wakati wa kuanza kwa tamasha hilo, watawa wa Kihindu hubeba bendera kubwa za madhehebu yao, wakati matrekta yakikokota sanamu za miungu ya Kihindu na kusindikizwa na tembo. Mahujaji ambao hujitokeza kwa wingi hupiga ngoma pamoja na honi kama sehemu ya ibada yao. Kwa mwaka huu 2025, waratibu wa tamasha hilo wanasema wingi wa watu wanaoshiriki ni sawa na idadi jumla ya raia wote wa Kanada na Marekani. Katika eneo la hekta 4,000 kuna mahema 160,000 pamoja na polisi 40,000 ili kuhudumia umati huo mkubwa wa watu, wakati kukiwa na mtandao wa majiko ya kijamii yanayoweza kuwahudumia takribani watu 50,000 kwa wakati mmoja. Katika ile vita ya miungu na mashetani, miungu walifanya kazi kubwa ya kukilinda chungu chenye Amrit.
હવે દેવો અને દાનવો એ અમૃતનો ઘડો છે એ ખેંચવા માંડ્યા કે હું પી લઉં, હું પી લઉં એમ.
Sasa pale alivyotoka na ile nectar upande mmoja wa demons na pale Mungu, kila mtu alikuwa anang'ang'ania wanye wao.
Mwezi ulikizuia kisifurike na kumwaga kila kitu, huku jua lilikilinda kisivunjike. Jupiter ilikilinda dhidi ya mapepo na Saturn ilihakikisha kinakuwa salama. Na hatimaye Lord Vishnu akawasambazia miungu kinywaji hicho cha uzima wa milele na kuhitimisha vita na kuyafanya maeneo yaliyodondokewa na Amrit kuwa matakatifu. Hivi leo watu wanaenda kuoga katika maeneo hayo wakitaka kutakasika na kuvunja mzunguko wa maisha, the cycle of life.
Kila baada ya miaka 6 inakuja inakuwa ni nusu Kumbh. Baada ya miaka 12 inakuwa Kumbh.
એને અત્યારે જે હાલે છે એને મહાકુંભ મેળો કહેવામાં આવે.
Na baada ya miaka 144 ndio inakuwa Mahakumbh.
માણસો ડૂબકી લગાવતા હોય છે અને આપણી ભારતીય સંસ્કૃતિનો પરિચય છે.
Yani pale mtu anapoogelea, yani inakuwa kama yeye ni bahati.
Mungu ni Mungu na binadamu anakuwa kama binadamu tu. Hata ukimpa kitu chochote hatatosheleka, lakini Mungu anarizika. Ukimswalia pia anarizika, ukimwomba chochote yeye anarizika. Sisi binadamu tunaomba tu, Lakini Mungu haombi wala halalamiki. Binadamu analalamika kila siku. Oh, mimi hujanipa hii, mimi hujanipa hii, Mungu mimi naomba lakini unifa. Lakini sasa moyo wako, roho yako ikiwa chafu huwezi ukapata hivi vyote. Ndio maana walikuwa wanagombania. Sasa wale walikuwa maadui, ndio maana walikuwa wanataka ile vitu na wao wapate ili wasife, alafu wanaleta dhulma kwa binadamu, wananchi wao, na ile Mungu alikuwa hajapenda.
Naam, ukiona jambo lolote basi ujue limesababishwa, na ili uweze kuzifahamu hizo sababu basi unahitaji taarifa za ndani, inside story.